Wilaya yetu ya Songwe ina changamoto, hatuna gari ya zimamoto. Kwa hiyo wazo likanijia akilini kwamba vipi kama janga la moto likitokea kwenye mashule na hata kwenye taasisi zingine. Na ndio maana tumefunga hizi smoke detectors kung'amua moto ukiwa kwenye hatua ya moshi na kuweza kuuzima. Na ndio maana pia tuna fire extinguishers ambazo tumezinunua na wanafunzi wameshapata mafunzo kama mlivyoona demonstration yao hapa. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Lakini kipaumbele ikawa ni kwenye shule kwanza. Usalama wa wanafunzi kama nilivyosema awali ni moja ya kipaumbele cha serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tukasema kwamba tufunge hizi smoke detectors ili iwe sehemu ya kupambana na majanga haya ya moto mashuleni ambayo yanatishia maisha, mali pamoja na ndoto za wanafunzi. Kwa hiyo hii ni pilot project na tutafanya kwenye mabweni mengine yote katika wilaya yetu hii ya Songwe.
Mimi kabisa nishukuru kwa wazo ambalo lilianzisha kwamba tuende tukaweke vifaa ambavyo vitaonyesha ishara pale ambako wanafunzi wako mabwenini kwa ajili ya athari ya moto, ambako tunaweza tukaona kwamba kwa maeneo mengi mabweni mengi yameweza kupata moto na wanafunzi wakaweza kupata madhara. Kwa hiyo na sisi kama halmashauri yetu ya Songwe tumesema sasa kazi hii tunaianza, na tumeanzia shule yetu hii ya Kanga na tunaenda Maweni, na nahakikisha kwamba kwa mwaka huu hapa tuwe tumeweka mabweni yetu yote na hata madarasani ambako ni madarasa ambayo hasa wao wanafunzi ambao form 5 na 6 wanaoyasomea hata hadi usiku. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama halmashauri ya Songwe tumepokea wazo lako na tutaenda kulifanyia kazi.
Kwanza napenda kumshukuru mkuu wa wilaya kwa maono yake na kujitolea kwa ajili ya kutoa vifaa vya awali vya kizimia moto kama fire extinguisher, lakini smoke detector, ili kwa mfano ikitokea shida ya moto wanafunzi waweze kuhisi janga, kwa sababu smoke detector inapiga alarm kwa wanafunzi waweze kuhisi janga la moto na kuweza kukimbilia sehemu ya emergency point. Kwa program kama hii na itakuwa endelevu, na sisi Jeshi la Zimamoto tumejipanga kwa kushirikiana na serikali, tumejipanga wilaya hii kutoa elimu shule zote na kufunga vifaa katika shule zote za mabweni.
Nimefurahishwa sana na hii program ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutupendelea sisi Kanga Sekondari kuwa shule ya kwanza kabisa kufungiwa vihisi moto, vihisi moshi. Hivi vitatusaidia sana katika kuwaokoa wanafunzi wetu katika majanga mbalimbali ya moto.
Mimi kama matroni nashukuru sana, itatusaidia kabla ya mimi kabisa kufika kuwasaidia watoto wenyewe. Kabla ya kufika mimi watakuwa tayari wameshatoa ule msaada wa mwanzo.
Na majengo yaliyo hatarishi, jengo la kwanza kama hivyo tunasema hostel ambako vijana wanalala, lakini pia kuna jikoni ambapo kuna shughuli za upishi zinaendelea, lakini pia hata maabara. Kwa hiyo kwa vitendea kazi hivi vilivyokuja, kwanza vinaonekana ni makini na vinafanya kazi vizuri na tumevipokea vizuri. Hata wanafunzi wamevipokea vizuri na wamefurahia na wamepata mafunzo vizuri na wanaweza kuvifanyia kazi vizuri, wamevielewa na wameviitikia vizuri kadiri vilivyokuja na vinafanya kazi vizuri.
Tunamshukuru mkuu wa wilaya kutuletea vifaa hivi ambavyo vitatusaidia kuokoa maisha yetu pale ambapo itatokea hatari ya moto. Wanafunzi tunahitajika kuwa makini pale ambapo king'ola kitalia kuashiria hatari katika domu hili. Tuwe makini sana.
Ninashukuru sana kutuletea hiyo program ambayo itakuwa ni msaada kwetu kwa ajili ya ulinzi na usalama, ambapo itatusaidia hata kufikia ndoto zetu. Kwa namna hiyo napenda kuishukuru serikali kwa sababu hiyo ni namna ya kupigania ndoto zetu.
Na kwa hii elimu ambayo nimeipata tunashukuru sana kwa sababu itatusaidia sisi kuokoa maisha yetu hapa shuleni. Alafu pia hii elimu tuliyoipata itakuwa ni msaada mkubwa sana hata kipindi ambacho tutakuwa nyumbani kwetu. Itatusaidia sana sisi kuokoa maisha yetu pindi ambapo majanga ya moto yatatokea.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712 032 208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.